Man asbaha minkum aminan fi sirbihi wa fi riwaya fi sarbihi muafan fi jasadihi indahu qutu nafsihi au indahu qutu yaumihi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mwanadamu ambaye atakayeamka yuko salama, fi sirbihi, yani fi tariqihi, fi hayatihi, yani pale ulipo ndani, ulipoamka nyumbani ni salama, nchi yako unayoishi ipo salama na amani. Muafan fi jasadihi, ameamka ana afya nzuri, sio mgonjwa. Uchovu uchovu tu wa kawaida, wakati mwingine kuvurugwa, wengine njaa, wengine wanakuwa na matatizo chungu zima, kifua kinayumba, sijui wakati mwingine maisha yanasumbua. Sasa Mtume akasema muafan fi jasadihi, ameamka asubuhi ana afya nzuri mwilini, ana afya nzuri. Tena Mtume akasema indahu qutu yaumihi, neema ya tatu, ana chakula chake cha familia yake. Mtume akasema fakaannama hizat lahu dunya, huyu bana ni kama vile amepewa dunia, bihadhafiriha, na vilivyomo ndani ya dunia. Afya, wewe na mimi tunajua thamani ya afya. Hali ya dunia hivi sasa ni mbaya, ugonjwa wa korona, lakini wakulaumiwa ni nani? Nani alaumiwa kwenye korona? Waislamu wenzangu na wanadamu wenzangu, wakulaumiwa kwenye korona ni nani? Wama asabakum, hayo yanayokutokeeni, yanayokupateni maradhi ni laana. Fabima kasabat aidikum, ni sababu ya madhambi yaliyofanywa na nyinyi wenyewe. Wayafu an kathir, lakini kama Mwenyezi Mungu angetuadhibu hivi tulivyo, hakuna aliyebaki. Tufanye nini? Tuchukue tahadhari. Lakini je, tumwachie nani? Allah.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.